Mimi naitwa Charles, majina yangu kamili Charles Sikawat. Jina yangu ya usanii ama ya TikTok naitwa Toremo. Mimi na asili yangu nafanya kama askari watchman, lakini kwa saa hii, kwa sababu saa hii maisha nikaona let me expand my business kuwe na kinyozi. Nilianza 2014. So wakati mimi reform kama bandit, mwenye alini advise kuje Mombasa, akaniambia niwache mambo ya wizi ya ng'ombe, nikuje at least ni change maisha. Akanileta Mombasa na akaniongelesha, akaniambia niwache wizi, wizi haisaidii. So nikakuja Mombasa, so nikafanya kama kazi kama askari, na wakati nilipata pesa kidogo nikasema acha nifungue kinyozi. That's why unaona mimi niko hapa nanyoa watu. Huyu jamaa alinijua miaka mingi sana, miaka mingi. Nimefanya hapa miaka muda mrefu sana. Wakati kitu ilikuja watu wakaniambia niunde account, kwa sababu nilikuwa nikikaa na mtu unachekesha. Nikaona kweli niko na talent, nikafungua account ya TikTok. So TikTok so far imenifanya nikajulikana na watu wengi sana. Especially hii Mwanya. Wakati tuliiba ng'ombe nikajirusha, meno ikatoka. Tulifukuzwa na GSU mpaka ya Kenya, mahali inaitwa Katikomuro. Mahali penye jina Toremo litokezea ni mahali penye meno yangu ilitokea. Ilitoka. Mimi nashukuru Mungu kwanza kwa sababu alinitoa kwa hiyo mambo ya wizi ya ng'ombe. Nashukuru Mungu sasa hivi niko kwa at least nimeona maisha, kuna maisha tofauti kando na kuiba ng'ombe. Na mimi nakaa vizuri, niko sawa. Hapa siwezi kosa shilingi 500 kwa siku. And mimi ndio maana nimejitokeza kupitia social media ya TikTok, naambia vijana wenzangu kule waache wizi ya ng'ombe, watafute kazi nyingine tofauti kuliko hiyo ya kuiba ng'ombe.